Naitwa Sheibabulu, mimi ni afisa habari wa Wizara ya Katiba na Sheria. Tuko hapa katika viwanja vya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu katika maonyesho haya ya kitaifa ya wakulima maarufu Nane Nane. Na banda la Wizara ya Katiba na Sheria katika maonyesho haya safari hii yamekuja na kazi maalum kwa ajili ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa Watanzania. Na sheria hii ya huduma msaada wa kisheria ipo maalum kwa ajili ya kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa Watanzania ambao wana uhitaji wa kupata huduma ya msaada wa kisheria lakini hawana uwezo wa kupata huduma zinazotolewa na mawakili. Kuna vitu vingi, unaweza ukasema ni kwa sababu ya uhaba wa mawakili waliokuwepo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au la uwezo finyu wa kuweza kumudu gharama zinazofidiwa na mawakili. Na katika banda hili ukiacha wataalamu wanasheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria ambao tumekuja nao, pia tumekuja na wadau wetu ambao wanafanya kazi za kutoa msaada wa kisheria. Ziko taasisi au wako wasaidizi wa kisheria. Lakini pia tumewachukua wasajili wasaidizi ambao wanafanya usimamizi au uratibu wa msaada wa kisheria katika mkoa wa Simiyu. Tunao wasajili wasaidizi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, kutoka wilaya ya Bariadi, kutoka wilaya ya Meatu, kutoka wilaya ya Itilima, kutoka wilaya ya Maswa na kutoka wilaya ya Busega. Watu hao wote wako hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, kuwapatia msaada, ushauri kwenye mambo yanayohusu ya kisheria. Na katika siku hii ya leo tutapata nafasi ya kukutana na msajili wa watoa huduma za msaada wa kisheria mwenyewe ambaye ni mkurugenzi msaidizi tunatoka naye, yuko ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria, yuko hapa. Tutamsikiliza madamu msajili.
Asante. Jina langu naitwa Felista Joseph, natoka Wizara ya Katiba na Sheria, ni mkurugenzi msaidizi lakini pia ni msajili wa mashirika yanayotoa msaada wa kisheria. Jukumu la kuratibu mashirika yanayotoa msaada wa kisheria limekuja kupitia sheria namba 1 ya mwaka 2017, inaitwa sheria ya msaada wa kisheria. Kupitia kwenye sheria hii, Wizara ya Katiba na Sheria imepewa jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli zote za msaada wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwasajili, kuwasimamia na kuwaratibu wale wote wanaotoa huduma. Pamoja na kwamba tunaratibu, lakini pia tunahakikisha kwamba huduma inayotolewa ina ubora unaotakiwa ili ule mwananchi anayepewa ile huduma aweze kufaidika na huduma hiyo. Kwa hiyo tunaangalia pia namna ambavyo wananchi wanapewa elimu ya sheria pamoja pia na haki za binadamu. Na mashirika yote ambayo yanatoa hiyo huduma wanatakiwa wafahamishe wizara maudhui ya mafundisho ambayo wanatoa ili wizara ijiridhishe kwamba maudhui yake yanalingana na katiba ya nchi pamoja na tamaduni njema za nchi yetu. Kwa sisi hapa katika hili banda, katika viwanja vya Nane Nane tumekuja kutoa msaada wa kisheria kwa maana ya elimu kwa umma, lakini pia tumeandamana na wadau ambao ni mashirika yanayotoa msaada wa kisheria ambao wako LSF na Legal Human Rights Center. Sisi kama wizara tunatoa elimu ya msingi ya haki za binadamu kwa sababu ni jukumu letu pia kama wizara tunasimamia masuala ya haki za binadamu, masuala ya kikatiba, ambao msaada wa kisheria ni sehemu tu ya masuala ya haki za binadamu. Tunawaelewesha wananchi haki zao za msingi chini ya katiba, nini wanatakiwa kufanya, nini ambacho hawapaswi kufanya. Na masuala ambayo wamekuwa wakishughulika nayo kupitia watoa huduma za msaada wa kisheria, yale ambayo yameshindikana kwenye ngazi za chini yanaletwa kwenye banda letu, tunayasikiliza. Yale ambayo yanahitaji wizara yenyewe moja kwa moja kuyatolea ufumbuzi, tunayafanyia, tunayatolea utatuzi. Kwa kifupi ndio hayo ambayo tumekuja kufanya katika maonyesho haya, na ni masuala ambayo tulikuwa tukifanya kwa muda mrefu tangu kuanzishwa kwa sheria hii. Tumekuwa tukihudhuria kwenye shughuli kama hizi, lakini pia tumekuwa tukiandaa wiki ya msaada wa kisheria ambayo tumefanya mwaka 2017 mwezi wa 12 katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Mbeya na Mtwara. Na mwaka jana pia tumefanya wiki ya msaada wa kisheria ambayo tunakutana na wananchi kwenye maeneo yao, kwenye viwanja, lakini pia tunawafuata katika maeneo yao, kwa mfano kwenye vituo vya mabasi, masokoni, na tumekwenda pia magerezani ambapo tunawapa elimu. Tunafahamu kwamba wananchi wa kawaida kuelewa sheria ni ngumu sana, kwa sababu mtu mpaka aelewe sheria amekwenda shule, Kwa miaka 3, lakini pia amekwenda mwaka wa mwisho ule ambao ni wa law school, ndio anaweza kuelewa sheria. Lakini bado sisi tunaamini tunapojifunza sheria kwamba huwezi kuielewa sheria yote, unafundishwa tu namna ya kuipata sheria. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida kuelewa haki zake za kimsingi, kuelewa sheria ni jambo gumu sana. Kwa hiyo tunajaribu kumuelewesha mwananchi katika lugha nyepesi sana zile haki zake za kila siku, kwa sababu tunaamini kwamba katika kila shughuli ya mwanadamu kuanzia asubuhi anayofanya, maneno anayoongea, vitendo anavyovifanya vina madhara ya kisheria. Unaweza kuongea jambo ukaona kama ni sawa sawa, lakini kumbe linakuingiza katika ukinzani na sheria. Au unaweza kuingia makubaliano na mtu kwa nia njema bila kufuata taratibu, lakini kumbe baadaye akakuingiza katika ukinzani na sheria. Kwa hiyo masuala yale ambayo yanamgusa mwananchi wa kila siku, kwa mfano masuala ya ardhi, kubadilishana ardhi, kupeana, watu wanakodisha ardhi siku hizi. Watu wanasema ninaomba kukodisha kwa muda fulani, hawajui kwamba sheria inatoa ukomo kwamba ni muda gani ambao mtu akikaa kwenye ardhi bila kusumbuliwa anaweza ile ardhi ikawa ni ya kwake. Lakini kuna masuala ya mirathi ambayo yanasumbua sana wananchi, na tumeona kwamba masuala ya mirathi ni swala ambalo ni tatizo sana katika nchi yetu. Kila mahali ambapo tumekwenda tunawapa elimu, lakini pia tunawaeleza kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Mambo gani ukiyatenda yanatafsiriwa na sheria kuwa ni ukatili wa kijinsia? Ni mambo gani ambayo unatakiwa ufanye unapotaka kutafuta haki zako unapotendewa ukatili wa kijinsia? Tunakuwa tunawaelesha mpaka wanafunzi, kwa sababu tunaamini kwamba wanafunzi wanapoelewa, wakienda nyumbani wanawaelewesha wazazi wao. Kwa wanakuwa ni mabalozi wazuri sana kuanzia katika familia zao mpaka kwenye jamii, kuwaelewesha watu wengine. Na hii ni fursa ambayo tumeona kwamba ni nzuri sana kwa siku 8 hizi ambazo tumekuwa hapa kwa ajili ya kukutana na wananchi wa rika zote, kuanzia watoto mpaka wazee, tukawaeleza masuala haya na wanauliza maswali tunayajibu, lakini pia kuwapa vipeperushi ambavyo wanakwenda navyo nyumbani kwao ili waweze kuendelea kujisomea. Unajua sheria hizi tumezirithi kutoka kwa wakoloni, na wanasema kwamba sheria za Tanzania ni zinatumia mfumo wa Jumuiya ya Madola. Tumerithi kutoka kwa wakoloni, lakini sasa tumeanza kuona kwamba ni tatizo, kwamba ile lugha ya kisheria ni ngumu. Hivi tunavyoongea sasa hivi ni lazima kwamba kila mswada unaopelekwa bungeni uende kwa lugha mbili, ya Kiswahili na Kiingereza. Lakini pia tuna taasisi ambazo chini ya wizara zinatafsiri. Ile tume ya kurekebisha sheria inatafsiri sheria zote kwa Kiswahili, na ofisi ya mwanasheria mkuu hapo awali ilikuwa inafanya kazi ya kutafsiri. Kwa hiyo sisi ambacho tunafanya pia kwenye msaada wa kisheria ni pamoja na kutengeneza sheria hizo kwa lugha nyepesi, zile ambazo hazijatafsiriwa, lakini hata ikitafsiriwa bado ni ngumu. Kwa hiyo tunaendelea pia kuidadavua ili tutengeneze kwenye ile ambayo tunaita ni lugha nyepesi. Itafika mahali mjadala unaendelea kwamba je, mahakamani napo mashauri yaendeshwe kwa lugha ya Kiswahili ya Kiingereza. Sasa hiyo ni habari ya mahakama, lakini sisi tumeona umuhimu wa kutafsiri na zinatafsiriwa, lakini pia tunatengeneza nakala za lugha rahisi kwa ajili ya wananchi.
Karibuni sana, karibuni sana. Kwa majina naitwa Lilian Elias Kilembe, ni wakili wa serikali ambaye nipo Wizara ya Katiba na Sheria. Karibuni sana Wizara ya Katiba na Sheria. Na Wizara ya Katiba na Sheria katika maonyesho haya ya Nane Nane tumekuja kuwaletea toa elimu kwa jamii kuhusu sheria ya msaada wa kisheria. Na mpaka sasa hivi tumeweza kuhudumia wananchi wengi sana, wananchi wengi sana wameweza kupata elimu, lakini kuna wengine ambao tumeweza kuwaunganisha na watu wa huduma ya msaada wa kisheria, lakini pia kuna wananchi wengine ambao tumeweza kuwaelekeza sehemu husika ambayo wanaweza wakasaidiwa katika masuala yote, migogoro yote ya kisheria. Wizara ya Katiba na Sheria haijaja peke yake, imekuja na wadau mbalimbali. Imekuja na wadau wengine ambao kuna LSF, kuna Legal and Human Rights Center, lakini pia tumekuja na wadau wa maendeleo ambao ni UNDP. Kwa karibuni sana Wizara ya Katiba na Sheria. Hapa tutajifunza mambo mengi sana. Asante.
Asante sana. Paralegal kwa Kiswahili wanaitwa wasaidizi wa kisheria. Hii ni kada mpya katika tasnia ya sheria ambayo watu wengi wameshindwa kuielewa. Wasaidizi wa kisheria wanafanya kazi kubwa sana katika jamii zetu kwa kuongea na wananchi wale ambao hatuwezi kuwafikia. Tumeongea awali kwamba sheria ni ngumu na watu wanastahili kufundishwa sheria. Sasa watu ambao wanaishi na wananchi kule kwenye kata, kwenye kaya, kwenye vijiji ni hawa wasaidizi wa kisheria. Hawa wanafanya kazi bure kabisa, wanapatiwa mafunzo na taasisi mbalimbali ikiwemo hii hapa Legal Services Facility ambayo inatoa mafunzo kwa ajili ya paralegals, na hawa paralegal wako kwenye ngazi zote nchi nzima.
Tanzania sasa hivi tunajivunia kwamba tuna paralegals wengi sana. Sheria ya msaada wa kisheria imewekea tu masharti ya kwamba wanatakiwa na viwango gani, lakini wako ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu sana hapa nchini, wanatoa elimu kwa jamii bure na wapo katika jamii zetu. Ni wito wetu kwamba watu wawatambue na waweze kuwatumia ili kutatua matatizo yale ya kisheria katika ngazi zao.
Sisi kama Paralegal tunafanya kazi mbalimbali. Tunafanya kazi za usaidizi wa kisheria, lakini pia tunatoa elimu ya kisheria. Tunasaidia watu ambao hawana uwezo wa uelewa wa sheria, lakini ambao ni duni, ambao hawawezi kuweka mawakili. Tunatoa msaada wa kisheria na elimu ya kisheria pia katika sehemu mbalimbali, kwa mfano masuala ya migogoro ya ardhi, masuala ya ukatili wa kijinsia kwa aina zake zote, lakini pia masuala ya mirathi na pia kuwaelekeza watu namna ya kuandika wosia. Tumekuwa tukitoa hizo elimu kwa watu wengi na wameona mafanikio. Na hata hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane tumeweza kuhudumia watu wengi sana na wameifurahia huduma yetu. Wengi walikuwa hawatambui hata haki zao waweze kuzipata wapi pindi wanapokuwa wamefanyiwa hata ukatili wa kijinsia sehemu wanazotoka. Tumeweza kuwaelimisha vizuri na wengi wamefurahia na wameweza kuelewa ni wapi wakapate haki zao pindi wanapokuwa wametendewa ukatili ama kunapokuwa kumetokea migogoro katika jamii.
Nashukuru sana. Wizara ya Katiba na Sheria tunafanya kama nilivyosema na taasisi zote ambazo zinatoa msaada wa kisheria wakiwemo paralegals ambao nimewatambulisha, lakini paralegals wale wako katika, wameunganika katika mwavuli wa taasisi inaitwa Tanzania Paralegals Network, TAPANET. Hawa wanawajumuisha paralegals wote ambao wameshasajiliwa chini ya sheria mpya na wanaendelea kufanya kazi kwa uratibu chini ya TAPANET, ambapo msajili sasa anawasiliana na TAPANET kwa ajili ya kuwaratibu wale walioko chini yao. Wamefika hapa kwa ajili ya kutoa huduma, wanafanya katika banda hili ambalo wanashare na Legal Human Rights Center, na wapo wamekuwa wakitoa huduma tangu siku ya kwanza ya maonesho haya, na kama unavyoona mpaka sasa hivi huduma zinaendelea. Wananchi wanaendelea kupata huduma, wanahudumiwa na paralegals wenye kutoa nyaraka zao kwa ajili ya kufanuliwa au kutafsiriwa, wanazitoa, na wengine wanahitaji kuandikiwa nyaraka kupelekwa katika mamlaka mbalimbali isipokuwa mahakamani, wanaendelea kuandikiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa ndugu Tolbert Masi, ni mratibu wa shirika hili la Tanzania Paralegals Network. Kama alivyosema msajili ni kwamba sisi vile vile tuko katika maonyesho haya ya Nane Nane, na kikubwa tunachokifanya ni kutoa huduma ya msaada wa kisheria tukiwa tunashirikiana na shirika la Legal and Human Rights Center, kituo cha haki za binadamu. Na kikubwa kama unavyoona ni kwamba tuko hapa tukiwa na wasaidizi wa kisheria, lakini hawa wasaidizi wa kisheria hawafanyi kazi peke yao. Hawa wasaidizi wa kisheria wanafanya kazi pamoja na wanasheria, lakini vile vile na mawakili. Kwa hiyo tuna wasaidizi wa kisheria ambao ni dawati la kwanza, wanapokelewa, mteja anapokuja anapokelewa hapa na wasaidizi wa kisheria, anasajiliwa, na kama kuna swala lolote linalohusu masuala ya elimu basi anapata hapa. Lakini kunapokuwa na ishu ambayo inahitaji msaada wa kisheria zaidi, basi kuna madawati yanayofuata, kuna wanasheria. Lakini ikitoka kwa wanasheria vile vile tuna mawakili ambao wamekuwa wakitoa huduma hii, na zaidi ya yote wamekuwa wakitoa hata ile viapo na kuwagongea watu mihuri, ambayo ni huduma inapatikana nadhani katika maonyesho haya sehemu hii tu pekee. Tumekuwa tukipata wateja wengi kutoka RITA kwenye masuala ya vyeti ambao wamekuwa wakitaka kupata ile certification, kwa hiyo wamekuwa wakija hapa na kupata huduma hiyo. Lakini sisi kama shirika tufanye kazi peke yetu. Tuna wadau wengine ambao tunafanya nao kazi ambao ni wadau katika swala hili la huduma ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo tuna mtu kutoka mahakama ambaye ni mheshimiwa lakini vile vile tuna polisi, nikiwa namaanisha hakimu, lakini vile vile tuna polisi ambaye ametoka dawati la jinsia, lakini vile vile tuna mwendesha mashtaka, tuna mtu kutoka magereza. Kama tunavyojua kwamba katika sheria hii mpya watu walioko kizuizini na wafungwa wanayo hiyo haki ya kupata huduma hii ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo tukaona ni muhimu kwamba tuwe na hawa wadau. Lakini vile vile tuna mtu wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo karibuni sana, na tunawakaribisha wananchi na hasa wale wanaoenda katika maeneo ambapo wanahitaji labda kupata zile certification na viapo, katika banda hili wanapata na ni bure kabisa. Tuna mawakili ambao wamesajiliwa wanatoa huduma hiyo.
Kwa hiyo kwa kifupi tuko kamili, tuna wasaidizi wa kisheria, tuna wanasheria na tuna mawakili, lakini vile vile sisi tutakapokuwa hatupo sasa, tumerudi Dar es Salaam, tumerudi Morogoro, huduma hii itaendelea kuwa endelevu kwa sababu tunao watu ambao wametoka hapa katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Kama nilivyosema, tuna hakimu, tuna mtu wa ajenda, tuna mtu wa prison. Hawa ni watu ambao wako hapa, lakini tuna hao maparaligo ambao wako kituo hapa cha Bariadi. Kwa hiyo hata sisi tutakapokuwa hatupo, basi huduma hii itaendelea kuwepo na tunawapa hizo namba na mawasiliano. Asanteni sana.
Kwanza tunashukuru uongozi wa mkoa wa Simiyu kuona umuhimu wa kutualika sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria kushiriki kutoa msaada kwa wananchi wa Simiyu, na tunashukuru kwa mwitikio wa wananchi wa Simiyu, kwa kweli wamefika wengi sana, hasa wanafunzi wamefika wengi sana, na kama unavyoona wako na watu wazima hasa wazee. Na tunashukuru kwamba tumepata nafasi ya kutoa huduma, na tunaomba sana wananchi kule walipo wafahamu kwamba kuna huduma ya msaada wa kisheria, wasitatizike, wasikate tamaa. Mfumo wa haki upo kwa ajili yao, na sisi tunatambua kwamba mfumo wa haki ni pamoja na huduma ya msaada wa kisheria. Hivi sasa Wizara ya Katiba na Sheria inaboresha hata mfumo wa haki jinai, na tulianza kuboresha kuanzia kwenye sheria ya msaada wa kisheria ambapo sheria inasema kwamba waweze kupata msaada wa kisheria kuanzia mtu anapokamatwa polisi, lakini pia mpaka magerezani. Kwa kuna mabadiliko makubwa yanafanyika katika mfumo wa haki ambao unalenga kumsaidia mwananchi asipoteze muda kwenye migogoro, ili apate muda mwingi wa kushiriki katika shughuli za maendeleo, na mwisho tuweze kujenga huu uchumi ambao tunataka kuufikia wa viwanda kwenye mwaka wa 2025. Unajua, uwakili ni biashara kama biashara nyingine, kwa sababu wanalipia kodi za serikali kwenye leseni yao tu ya kupractice wanalipia, kwenye majengo ambao wanafanyia kazi wanalipia. Kwa hiyo wakichaji pesa tunaweza tukaelewa, lakini hatuwezi kuelewa gharama ikiwa kubwa sana, kwa sababu Chama cha Wanasheria Tanganyika kimeweka viwango ambavyo vinastahili kuliwa kwenye kila aina ya shauri. Lakini hata hivyo viwango pia tunajua mwananchi wa kawaida hawezi kufikia. Na ndio maana sasa tunasema basi sisi kama serikali wacha tutoe msaada kwa wale ambao hawezi kumudu hizo gharama.
Mimi naitwa Angelina Ngalula, ni mkurugenzi na mmiliki wa kampuni ya Agricom Africa. Sisi tuko kwenye sekta ya kilimo na tumespecialize zaidi kwenye agriculture mechanization, kwenye equipment, mashine kwa ajili ya masuala ya kilimo. Mashine bora kabisa, tuna mashine za aina tofauti tofauti za maeneo tofauti tofauti, mazao mbalimbali. Tuna mashine kama combine harvester aina ya Kubota. Hii ni mashine ambayo inatengenezwa na kampuni ya Kubota ya Japani. Ukizungumza mambo ya mpunga, kampuni ya Japani ya Kubota ndo namba moja duniani katika utengenezaji na uuzaji wa mashine za kuvunia mpunga, ndio wanaoongoza. Kwa hiyo mashine hizi zina ubora, zinaweza zikavuna eka 15 mpaka 20 kwa siku, na ziko za aina mbili. Kuna mashine ambayo ina tanki kama hii. Mashine hii ukishavuna, ukiwa unavuna mpunga unakuwa kwenye tanki. Umeshapepetwa kabisa, unakuwa kwenye tanki, na lile tenki likishajaa unaweka, linaenda linamwaga kwenye trailer. Unaweza ukamwaga kwenye trailer au kama umeweka turubai, ukamwaga mpunga wako ukaendelea kuvuna. Kwa mashine hii huhitaji vibarua wengi, unahitaji operator tu akuoperate mashine, kwa sababu inafanya vitu vingi mashine yenyewe. Na unaweza ukatoa kwenye tenki ukaweka kwenye gunia moja kwa moja. Vile vile tuna mashine aina nyingine. Mashine hii ni tofauti kidogo na hii. Hii ni mashine ambayo unahitaji watu wa kukinga. Unapokuwa unavuna, unakuwa na gunia zako na unakuwa na vijana kama wawili ambao wanakuwa wamesimama katika sehemu kama hii. Hapa kuna table. Hii ni meza ambapo wakingaji wanakuwa wamesimama na wanakuwa na magunia haya. Kwa hiyo mashine inavyoendelea kuvuna, Mpunga wanakinga, wanaingiza kwenye haya magunia. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kuvuna pia tuna mashine kwa ajili ya maeneo ambayo mashine hizi haziwezi kuingia. Mashamba, mfano yale mashamba madogo madogo ambayo miundombinu yake si rahisi kwa mashine kama hii kuingia, tuna mashine zingine zile za kijani. Kwa hiyo tuna mashine hii. Hii ni mashine ya kupukuchulia na mahindi. Mashine hii huhitaji kutoa maganda ya mahindi. Ukishavuna mahindi yako unatupia tu humu. Mahindi yanatoka mazuri, yamepepetwa, yako vizuri. Hii ni kwa ajili ya mahindi. Lakini pia tuna mashine hii. Hii ni mashine ya kupiga mpunga. Kwa hiyo unakuwa na watu wako wanakata, wakishakata unaweka humu, basi unapata mpunga mzuri ambao umepepetwa. Lakini vile vile tuna mashine kwa ajili ya sekta ya mifugo, kwa ajili ya kukatia majani na kufunga majani. Hii inaitwa bela. Hivi vifaa vitatu hapa, hiki na hiki na hiki, vyote vinafanya kazi kwa pamoja. Hii inakata, hii ni kama fyekeo, linakata majani. Inaitwa slasher. Inakata majani. Ikishakata majani, kuna hii inakusanya. Ikishakusanya, ile mashine ya tatu pale inayafunga. Sasa kama unataka kufunga majani yako kwenye shamba tuseme la ambalo umevuna mpunga, hii hutahitaji kwa sababu inakuwa tayari yale majani yameshakatwa na combine harvester. Kwa hiyo unahitaji tu ya kukusanya na ile ya kufunga. Lakini kama ni sehemu ambayo sio ya majani ambayo yameshakatwa, utahitaji mashine ya tatu. Lakini pamoja nayo tuna vifaa vingi, tuna matrekta aina ya Swaraj. Tuna matrekta aina ya Swaraj. Haya matrekta ndio namba moja kwa sasa. Sisi ndio wauzaji wa matrekta mengi zaidi kuliko supplier mwingine yoyote Tanzania. Hizi trekta tunauza zaidi ya trekta 200 kila msimu. Kwa mwaka tunauza trekta zaidi ya 200 aina ya Swaraj. Ni trekta ambazo ni hazitumii gharama kubwa kwenye matengenezo, lakini hata bei yake ni bei nafuu. Kwa hiyo ni trekta tunazo za aina tofauti tofauti, range tofauti tofauti, kuanzia horsepower 45 mpaka horsepower 60. Lakini vile vile tuna mashine kwa ajili ya kupiga alizeti. Unavuna alizeti, alizeti inakauka, ikishakauka unaiweka hapa. Hii mashine ni special kwa ajili ya kupiga alizeti. Kwa hiyo kwa wakulima wa alizeti huna haja ya kupoteza alizeti, kwa sababu unapopiga kwa mkono ile alizeti nyingine inapotea kwenye process nzima ya kupiga. Lakini pia tuna mashine za kupandia na mashine nyingine nyingi tunazo hapa Agricom. Hii ni slogan ya Agricom Africa, ni katika kuwahamasisha Watanzania kuingia kwenye shughuli za kilimo, kwani tunaamini kwamba shughuli za kilimo zina fursa nyingi nyingi zaidi kuliko eneo lingine lolote katika shughuli mbalimbali. Na sio lazima tu uende ukalime, uchukue jembe au uchukue trekta uende ukalime. Fursa ziko nyingi. Kumbe unaweza ukawa hata operator tu wa hii mashine ya kuvuna mpunga. Operator wa mashine ya kuvuna mpunga kwa Tanzania kwa sasa hivi analipwa shilingi 10,000 kwa eka moja, na kwa siku anaweza kuvuna mpaka eka 15. Sasa eka 15, unaona operator tu ambaye hajasoma, hahitaji kuwa na driving license au kitu kingine chochote, ana uwezo wa kuingiza shilingi 150,000 kwa siku. Sasa akifanya kwa msimu wa miezi mitatu, unaweza ukaona kabisa kwamba akimaliza Kama ni mtu ambaye anajitambua tayari anakuwa ameshapata mtaji wa kuweza kununua kitu kama pawatila akajiajiri mwenyewe, au akanunua mashine kama ile thresher ya kupiga mahindi au kupiga mpunga, akatoa service kwa watu wengine na akapata pesa. Kwa hiyo fursa ziko kwenye maeneo tofauti, maeneo mengi katika kilimo, lakini pia kwenye ufugaji ziko fursa nyingi, maeneo mengi tu, kwenye kufanya process, kwenye trading, vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba fursa ziko kwenye kilimo. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze, utoboe, utatokea shambani, usisubiri kutokea kwenye maeneo mengine. Kumbe shamba ndiko kwenyewe hasa kwenye fursa. Nasema Agricom kwa sasa hivi kwenye Nane Nane tunapatikana katika kanda zote. Kanda ya Arusha, kanda ya Morogoro, tuko Mbeya, tuko hapa Simiyu, tuko Dodoma. Lakini baada ya Nane Nane utatupata kwenye branchi zetu ambazo ni Dar es Salaam, Morogoro pale Merera, tuna Dodoma pale Kibaigwa, tuna Igurusi, tuna Kahama. Kote huko tunapatikana. Na kote huko tunauza vifaa, lakini pamoja na spare parts zake zinapatikana katika maeneo hayo. Na mafundi vile vile wanapatikana katika maeneo hayo ambayo nimeyataja. Na tunatoa warrant ya mwaka mzima. Unaponunua kifaa chetu tuna uhakika nacho mwaka mzima au masaa 400. Kwa combine harvester tunatoa mpaka masaa 450. Kwa hiyo unakuwa huna wasiwasi. Na kwa msimu mmoja unaweza ukafanya masaa 400, yakizidi sana 500. Kwa hiyo mara nyingi msimu wa kwanza watu wanakuwa ndani ya warrant. Kwa hiyo tuko na uhakika na vifaa vyetu, ndio maana tuna uwezo wa kutoa garanti ya mwaka mzima kwenye vifaa vyetu. Mimi niseme kwamba biashara haina tofauti ya mwanamke au mwanaume, biashara principle ni moja. Na mimi ninaona kwamba hii ni biashara ambayo inatufaa hasa sisi wanawake, kwa sababu ukizungumzia shughuli za kilimo hapa Tanzania, watu wengi wanaofanya shughuli za kilimo ni wanawake. Kwa hiyo huku niko kwenyewe kabisa kwenye shughuli yangu hasa ambayo hata wazazi wangu walikuwa sana kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo mimi naona kwamba hakuna tofauti yoyote ya mwanamke kuwa kwenye shughuli ya kilimo. Niko kwenye transport vile vile ambayo na yenyewe inazungumzwa kwamba ni shughuli ya wanaume, lakini sioni utofauti kwa kweli, kwa sababu biashara ni biashara. Unafanya biashara upate faida, uwahudumie watu. Kwa hiyo naona ni vizuri kwamba kuwepo kwenye hii shughuli ninapata nafasi nzuri sana ya kuwahudumia wakulima, especially wakulima wadogo wadogo, kwa sababu wateja wetu wengi sana wa Agricom si wateja wanaopita benki. Sisi tunadili na wateja ambao wanakuwa wamejikusanya pesa zao, wanakuja wanalipa, wananunua trekta. Kuna wengine wanakuja hela yenyewe haijatimia, amepungukiwa kidogo, bado tunatafuta namna ya ku accommodate. Kwa hiyo mimi naona kwamba tuko kwenye nafasi nzuri sisi, especially wanawake, kufanya shughuli ambazo hasa zinatuhusu, kwa sababu sisi ndio tuko sana kwenye kilimo. Ukienda kwenye mashamba, hata ukikuta watu wanaopanda, vibarua wanaopanda, wanawake wanaamka asubuhi kwenda kulima, wanafanya shughuli nyingi sana kwenye kilimo. Kwa hiyo hii ni ya kwetu kabisa, wanawake lazima tuingie kwenye hili jambo kwa wingi tena. Swala la kuwezeshwa, mimi nafikiri kuwezeshwa ni mazingira. Kuwezeshwa zaidi ni mazingira ambayo hata mwanaume anatakiwa awekewe mazingira mazuri ya biashara. Kwa hiyo swala la kuwezeshwa kwamba kuna mtu alikupa mtaji ili ukaanza kufanya hii biashara, mimi hiyo sikubahatika nayo kama ipo. Lakini mimi nafikiri kuwezeshwa hasa tu ambako tunatakiwa tukuzungumzie ni kuwezeshwa mazingira bora ya biashara, mabenki yatoe mikopo kwa wakulima, polisi ambazo zipo ziwekwe vizuri kufacilitate shughuli za kilimo. Hapo ndipo kuwezeshwa ambako tunafikiri kwamba kila mmoja anahitaji, si mwanamke si mwanaume, wote tunahitaji kuwezeshwa katika maeneo hayo.